Tanzania tuko kati ya nchi 10 bora katika uzalishaji wa pamba duniani. Pamba inalimwa kwa sehemu kubwa sana kwa nchi kama Marekani, lakini wakati huo huo kwa nchi za Afrika, huwezi ukaziacha mbali nchi za Benin, nchi kama za Burkina Faso, na wenyewe wanalima kwa kiasi kikubwa sana pamba. Na hilo linatupa nafasi kubwa sana kwamba kadri idadi ya watu wanavyoongezeka duniani, tunaona mahitaji ya bidhaa zitokanazo na mnyororo wa thamani wa zao la pamba yanahitajika kwa kiasi kikubwa sana. Katika kuangalia soko la dunia, wanunuzi wengine wapo wa nchi nyingine tofauti tofauti, na wote tunaangalia masoko mawili, aidha soko la Marekani au soko la Uingereza ambao inaitwa future markets. Lazima uziangalie ili kujua kwamba bei ikoje leo duniani. Lakini pia mnunuzi mkubwa wa pamba duniani amekuwa ni China, ambaye ananunua kwa kiasi kikubwa zaidi pamba inayozalishwa kutoka katika nchi zote hizi, kwa sababu ana viwanda vikubwa ambavyo vinatengeneza nguo ambazo zinauzwa kwenye nchi zingine za Ulaya na kwenye nchi za Asia. Uzalishaji ni muhimu sana kuangalia katika hali ya tofauti, especially kwa nchi yetu kama Tanzania. Asilimia 40 ndio tunaitumia ndani ya nchi na asilimia 60 tunaitumia nje. Kwa leo hii ukijibenchmark Tanzania na nchi ambazo zinazalisha pamba kwa zaidi, utakuja kujikuta kwamba sisi kwenye ekari moja tunazalisha kama kilo 250 mpaka kilo 300. Duniani watu wanakwenda mpaka kilo 900. Na pamba ni volume game. Unapokuwa na kilo nyingi ndio unapata pesa nyingi. Kwa hiyo nafasi ya kufanya mapinduzi ya nchi hii yako kwenye minyororo ya thamani. Na minyororo hii ya thamani, pamba ni mnyororo mmojawapo ambao tukiukalia vizuri tunaweza kufanya mapinduzi makubwa. Nchi zote ambazo zimefanya mabadiliko ya kilimo ambazo zilikuwa kwenye zao la pamba walitoka. Kwa mimi niamini tu kwamba kwa kuongeza thamani, naamini mapinduzi ni makubwa. Inahitaji muda, lakini naona kabisa kwamba sasa ile vision ya kutaka kufanya mapinduzi au ufungamanishi kati ya viwanda na kilimo inakwenda kuteki nafasi, kwa sababu tunaamini tukikifungua kilimo cha pamba tutaonyesha fursa kubwa sana. Sisi kama Benki ya Kilimo tunataka kuwaambia Watanzania kwamba kilimo kina benkika.